Katika kutubu, watulie katika kuendelea kutubu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu.
Baba wa mbinguni, tuko mbele yako kwa ajili ya neno lako mahala hapa tulipo. Baba, ninaamini kwamba tuko pamoja na wewe, maana wewe unapatikana kila mahala na katika kila njia. Baba, tazama neno ambalo unaenda kulinena, utangulie Baba, ili kusudi watu wako ambao wangedanganyika, wangekuwa na waamuzi tofauti, ili watu wako wakugeukie wewe Baba. Shukurani kutenda kutimiza katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, Mungu kutuleta mahala hapa kwa ajili ya Mungu ainuliwe. Tuko hapa tukijua kwamba Mungu yuko, yale ambayo tunaenda kuyanena yanatoka kwake. Mimi nashukuru Mungu, nilipookoka kulifika wakati ukawa na maneno mengi ya mimi nisiweze kuendelea na wokovu, lakini mtu wa Mungu nilikuwa pamoja naye, kazi yake ni kutia watu moyo. Haya, nikatiwa moyo, shida hutakosa kuiona, usikate tamaa. Shida hutakosa kuiona, usikate tamaa. Nikakaa na hilo. Shukuru Mungu, Mungu akanijalia, akaniwezesha hata leo niko nikijaliwa kufuatana na watu wa Mungu. Kwa hivyo ndio maana sisi nasi tuko hapa. Unaweza ukaona maneno mengi makubwa ya matisho, hata useme nitafanyaje hapo. Tulia hapo hapo tu, Mungu anayaona, Mungu anajua. Wewe lako ni dumu kuomba, usikate tamaa, maana ukikata tamaa tu unaacha wema wa Mungu. Ndio sababu niko hapa kuwakumbusha na kuwaelekeza kama mlivyoona siku ya Jumapili. Kwa saa hii kumetulia, kwa sababu tulisema Mungu tuokoe na yale tusiyoyaweza. Ndio leo tuko hapa ili nyinyi mliokuwa mkiona, lengo la shetani ni kwamba mukate tamaa, useme hao wokovu hakuna, useme kumbe haiwezekani. Inawezekana. Wakina Petro walikuwa jela na wengine wako manyumbani mwao, wakawa wakiomba wakina Petro wapate kuokolewa, na ikawa hivyo. Kwa hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Unaweza ukaona mambo yako hayaendi vizuri, mambo yako haiendi vile unataka, lakini usikate tamaa, maana ukikata tamaa tu basi umetoa mwanya, shetani azidi kufanya kazi zake. Kwa hivyo hiyo watu wako wa Mungu wako, Mungu yuko, si kama mlioyaona basi ndio ilifika mwisho. Haijafika mwisho. Tuliambiwa ombeni bila kukata tamaa. Ndio unaona tuko hapa, yale yalitokea, lakini niwajulishe tu kwamba ni yale Yesu aliyosema hayana budi, majaribu yatakuja. Utakuja kuta mtu na ndugu yake, mtu na nani wake, jirani yake, wamechukiana kabisa. Lakini sasa kwa sababu watu hawakati tamaa, wataendelea kumuomba Mungu. Kesho utakuja kuta watu wako sawa sawa. Ndio yale ambayo ilikuwa mnaona yametokea Jumapili. Tulieni hata nyinyi mahala popote mlipo, maana mimi nilikuwa hapo na ningeliwa kanisa mpaka saa hii. Kwa hivyo nawe usikate tamaa. Wewe unayenisikiliza, uwe na matumaini kwamba Mungu ana mipango na kila mtu. Ukiona shida imetokea, hujafika mwisho. Mwisho huko. Ukikata tamaa, hiyo ni haraka. Tulia hapo hapo hapo. Kwa hivyo mahala mlipo, mnapoona kuna vitu vya namna hiyo, watu wa Mungu ni watulie, ili kusudi kumpa nafasi Mungu, yale yaliyofichika yazidi kutoka wazi. Kwa hivyo watu wa Mungu popote mlipo, poleni sana kwa yale mliyoyaona, maana ni chakula unachokijua wewe huwa unakula, ambalo ni neno la Mungu.
Lakini ukaona Jumapili kumebadilika, lakini tuko hai. Hata saa hii nazungumza hapa nikiwa siko katikati ya vita, niko katikati ya amani. Kwa hivyo tujipe moyo kwenda mbele. Na kabla ya kuzidi nami kwenda mbele, ningetaka nisome kitabu cha Luka 18.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kimungu hicho. Hakukata tamaa yule mjane, akaendelea kumsihi yule jirani yake, akaendelea kumsihi yule jirani yake, akapata kile alichokuwa anakitaka. Sisi sote tutafikiwa na maneno ya kuvunja moyo, ukate tamaa, lakini kimungu tulia. Siku inakuja utakuja usahau yale uliyoyaona yanatendeka. Maana lengo la pepo ni watu wakate tamaa, nasi tusikate tamaa. Ukitaka kushindwa ni kuanza kuhesabu, mbona mwaka ule ilikuwa hivi na mwezi ule ikawa hivi na hivi iko hivyo, jamani, hii imenishinda. Hayana budi hayo. Yesu alisema itakuwa hivyo, lakini avumiliaye hata mwisho anaambiwa yeye ataokoka na hata wengine wataokoka. Kwa hivyo ni kitu kilitendeka kusudi watu wa Mungu mahali popote wakate tamaa, lakini msikate tamaa. Yesu ni yule jana na leo na hata milele. Askari akijeruhiwa vitani, yeye anafungwa bandage, tena utakuta mwingine yuko amekuja sehemu yake hapo, na watu wanalindwa na watu wanaokolewa. Kwa hivyo sisi nasi hatutakosa kuona mambo ya kutatiza roho zetu, mioyo yetu, hatutakosa kuiona. Tusikate kitu tamaa, tuendelee mbele, yataisha. Hata tuje ujiulize ni mwaka gani ule kulikuwa na shida hii na hii, miaka 5 imepita nyuma huko. Sasa uko mbele unaenda sasa kwenye amani na kwenye furaha. Kwa hivyo watu wa Mungu ni hivyo, msikate tamaa, ujipe moyo mahala ulipo. Kama ni wokovu, endelea na wokovu. Ni kutumikia Mungu, tumikia Mungu wako. Hayana budi hayo, lazima iweko. Ndio unaambiwa msikate tamaa, ombeni bila kukata tamaa. Na tukiwa tutakuwa hivyo, basi kila kitu kitakuwa sawa. Maana shetani ana njia nyingi za kumfuata mwanadamu akate tamaa, lakini wewe usikate tamaa. Ujue kwamba kuna siku utaokolewa, ujue kuna siku utapata yale unayoyataka. Lakini neno kubwa, usikate tamaa, watu wa Mungu, yale mlioyaona, wokovu uko. Kwa hivyo popote ulipo, shukuru Mungu anakulinda na atatulinda hata sisi pande hii. Hata tuko salama tayari kwanza. Hapa nilipo niko mahala pasipo na matatizo, tuko kanisani hapa kwa sababu yale yalikuwa hayafai na iko katikati ya watu wa Mungu. Yalipoisha tangu sasa hivi, tunasema hivi, mtu akiwa na maneno kama hayo kutoka leo kwanza, hayo singetaka kuyaona, hayo singetaka sijui imeenda wapi, sijui kumefanyika nini, kwa sababu hayataokoa. Kwa hivyo hatutaki makelele tena, sijui hapa kuko hivi, maana haya yote yanaletwa na roho ya wivu. Wivu nao uko nao. Ukiona mwenzako akitupa jiwe linaanguka mbali, wewe lako linaanguka karibu, unashangaa ni kwa nini? Unataka aumwe na mkono asiwezi kutupa jiwe. Ndio tuko hapa tupone vitu vyote hivyo ambavyo havijengi. Na hili neno naomba lisiwe tena kuna mtu amekaa lakini ana kitu kama hicho. Hayo maneno ya namna hiyo kuanzia sasa hatumo, hatumo kabisa.
Kama kuna mtu anaona hatumo katika maneno hayo. Tuko upande wa Mungu. Na kama tuko upande wa Mungu, tuko upande wa wanadamu. Na Mungu ni wa wanadamu. Kwa hivyo haya ndio nilitaka niwape, nikiwaambia pole mlioiona Jumapili, lakini tumekataa kutoka sasa vitu kama hivyo, makelele kama hayo yaishe, ili tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Maana Mungu ameanza kazi kubwa katika maisha yetu sisi sote wanadamu. Sasa tunataka tuendelee tuyafikie yale ambayo Mungu alituitia. Si huku nataka, kule nako nataka. Hayo makelele yaliyokuweko, hiyo yaishe kabisa. Na ikiwa yataisha, ombeni lolote mtakalo. Maana Mungu anasema ombeni lolote mtakalo. Utakuwa unataka amani, utakuwa unataka furaha, utakuwa unataka biashara, unataka kuokoka, unataka baraka za dunia hii, utapewa. Hilo tumeruhusiwa, ombeni lolote mtakalo. Watu wa Mungu, naamini mkifanya hivyo mtapendeza Mungu, na lolote Mungu mtu atakalo, Mungu atakupa, Mungu atakuwezesha, kwa sababu yote haya yanatoka mbele za Mungu. Na mimi ninaamini Mungu amesikia hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina hakika tu kwamba yoyote atakayesikia maneno haya ayachukua yaweke moyoni mwake. Mtakutana na fitina, mtakutana na maneno makuu ya kukatisha tamaa, lakini msikate tamaa. Hatuko popote pale tulipo, tuende kama vile tutakavyo, ni vile Mungu anavyotaka tuende hivyo hivyo. Lakini yale makelele mliyosikia, hiyo nawaambia kuanzia sasa, watu wa Mungu tunawaombea wakae salama popote. Hivyo basi makelele, mvurutano, hiyo yaende kabisa, na tutakuwa tunakaa na kupendeza Mungu na wanadamu. Hata mwanadamu mwenyewe mahali pa vita akae, akaa kando huko, lakini Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe, maana kuna amani. Lakini kama kuna vita kusema Bwana asifiwe, ni kutukana. Naamini Mungu kwa hayo ambayo mmeyasikia yatawasaidia, lakini ilikuwa niwajulishe yalikuwa hivyo, lakini Mungu akatuokoa. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, kanisa liko, hakujabadilika kitu, ila tunaomba tu Mungu atusaidie, hata nyinyi muombe ili tuzidi kukaa salama. Ni hayo, Mungu awabariki sana.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu. Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni mioyo, watulizeni watu wangu, asema Mungu, asema, asema Mungu wetu.
Watulizeni mioyo, watulizeni.